Darajani.
Sasa bwana, leo kwenye chemchemi ya maarifa nilikujuza kuhusiana na wafungwa.
Mm.
Tunaambiwa bwana, mfungwa yoyote katika magereza yoyote anayejaribu kutoroka bila kufanya fujo yeyote nchini Mexico.
Mhm.
Nchini Mexico kule, akishikwa iwe mtaani au polini, atarudishwa, yani atarudishwa tu jela kama kawaida.
Mexico pale.
Yani atarudi tu jela kama kawaida, bila adhabu yoyote, ila kwa sababu wao wanaamini ni asili ya kila binadamu yoyote yule kutaka kuwa huru.
Maisha mengine yanaendelea. Yaani
Yani ukitoroka gerezani hujavunja ukuta, hujafanya chochote, yani tumepata chance ya kuchomoka. Sijui ndio vizuri.
wakikushika unarejeshwa gerezani kama kawaida kwa ajili ya kuendelea na
Unarudishwa gerezani au pewe adhabu yoyote ile. Yani unakuwa kawaida tu na maisha yanaendelea.
Ila ikitokea umevunja ukuta
Sasa hiyo ni adhabu nyingine kwa sababu tayari umeharibu miundombinu ya gereza.
kwamba wewe utaka kuondoka kitu tutia hasara, si ndio? Kwa lugha nyingine
Umetia hasara, ehe. Lakini kama unaondoka kimya kimya tu fresh na nini, lakini bahati mbaya ukawa umekamatwa umerudishwa gerezani, basi fursa ambayo unakuwa nayo, wao wanasema kwamba kwa sababu asili ya binadamu anataka kuwa huru.
Wala hakuna tabu kwamba huyu bwana alikuwa anajaribu bahati yake.
Yes.
Unajua ni kama nikitazama ni kama alikuwa anajaribu kuona nitawini, nitafanikiwa katika hili. Kaanza labda kuchora mchoro kuanzia saa wiki nzima. Kwa mfano kuna story moja niliwahi kusikiaga bwana Ngambo umezungumza gerezani. Kuna jamaa mmoja alitumia takriban miaka kama 6 kutoboa ukuta
Nachua ramani.
wa gerezani. Siku ana succeed, anafanikiwa kutoboa ule ukuta. Anatokea kwenye ofisi ya bwana jela. Sema kimeo bwana.
Unamwambia mzee shikamoo. Unamwambia mzee shikamoo.
Yes, imagine wewe mzungu hata mwaka mzima unahangaika kutoboa ukuta. Fanikiwa unaziba kidogo. Pa, pa, pa. Siku unasema yes, leo naenda kupiga nyundo moja natoka.
Nachomoka,
Ile natoka tu pap. Ofisi kwenye ofisi ya mwenyekiti pale.
tokezea kwa bwana jela. Bana. Kwa sababu time yetu imesogea, nataka nikupe kazi kidogo. Chukua karatasi.
Ah, mzee, hii karatasi okay.
Sawa. Sasa bana, tunaambiwa kwamba haiwezekani kukunja karatasi nusu zaidi ya mara 7 hata iwe na ukubwa gani. Kunja mara 7 hapo tumalize.
Yaani kunje mara 7 kwa maana hivi katikati.
Kunja ya kwanza katikati. Katikati, yani katikati, usizidishe kipande usifanye.
Ah. Ngoja tuone.
Katikati.
Umesema mara ngapi mzee?
Mara 7.
Mara 7. Katikati ndo hapa, si ndio? Eh. La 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 la. Hiyo ya kwanza katikati hapa tumekuwa.
Kunja ya pili.
Katikati hapa pa.
Wewe vyovyote utakavyotaka.
Wewe unataka nini sasa?
Kunja hivi, kunja hapa hivi.
Hapa.
Yes, ushakunja hivi ile,
Eh. Umesema mara ngapi zikunje?
Hiyo ya ngapi hiyo?
Hii ya pili.
Ya pili. Haya twende.
Tap. Hii ya pili. Shok. Swaibu umeona hii?
Kunja ya tatu.
Ya tatu eh?
Kunja mara ya tatu hapo pap.
Pap. Pap.
Kunja mara ya nne.
Yes. Le.
Si katikati sio hivyo hivi.
Hapa. Hapa eh.
Hiyo ya ngapi?
Hii ya 4 Swaiba.
Kunja ya tano.
Ya 5 eh? Pap pa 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 pa. Pale.
Ni kunjia ya sita.
Ah. Ah, la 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 la.
Ni kunjia.
Ah.
Kunja ya sita.
Hii nimekunja Swaiba hii. Hii nimekunja.
Nataka ya saba na ya mwisho.
Yeah. Hawezi, umesema huwezi ukunja mara 7.
Yaani kunja ya saba mara ya saba.
Ngoja. Ya 7 ndio ya mwisho eh?
Ndio ya mwisho.
Le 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 le. Shauri kama unataka kunja le.
Mpe na Shabani naye Shebi afu akunje. Kunja ya saba. No, hivyo hivyo. Sasa unataka uanze moja, utatuchelewesha tu hapa Shebi. Huwezi kukunja mara 7. Yaani hata ufanyeje? Kunja haraka haraka sasa hivi, hatuwezi kukuhesabia. Kunja mwenyewe tu afu tutaenda. Ikifika ya 7,
4 5 6.
kunja ya 7. Umekunja?
Ah, cheka cheka tu.
Seme sasa umekunja. Kunja ya 7.
Sawa.
So sasa unafanya.
Hiki ambacho amejikunja Shebi cha mwisho ziko pembe bado sijajikunja vizuri. Tofauti na ambavyo nilikuwa nimekunja mimi ile ya 6 hivi.
Usiona nakwambia, yani ni vile ambavyo tunataka ukunje kawaida. Ya 6 ile ilivyokunjwa na ya 7 ikunje hivyo hivyo. Hata kama itakuwa ina ugumu, lakini unakuwa zile pembe zinakuwa zimechongoka, kwa sababu ukikunjurua hiyo vizuri huwezi kuona zile pembe kwa pembe ya 7.
Sasa Sasa bwana engineer, kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi nataka nikuongezea tu maarifa kwamba inawezekana pia ukawa unakunjaga karatasi hujui kwamba unaweza kukunja karatasi mara ngapi. Kwa hiyo mimi nikuongezea tu maarifa kama kawaida, si maengineer tuko tayari kuendelea kuongeza maarifa kupitia Darajani.
Sasa ndo tu.
Darajani.